Ubingwa msimu wa tano, sikosei,
Wanne.
Wanne.
wa nne, na makombe yote kuyatema
Yes, na kutokana na tetesi na taarifa za kuacha baadhi ya wachezaji ambao ni key players ndani ya
ni potential.
Na wale ambao
Haya,
timu.
mikataba yao inaisha mpaka sasa hivi hawaelewi kama
haieleweki.
Yes.
wataongezeka kina Zimbwe.
Hoja ya pili, bwana Kobiko, ni pale unapoambiwa mbele ya dabi hatufurukuti tena, imekuwa sio dabi tena, kila tukiingia ni pombe ya nani, pombe ya msibani, unakunywa tu unavyotaka. Imeharibu brandi yetu. Wanasema wana Msimbazi kwamba kwa nini tukipeleka timu uwanjani mbele ya Yanga hatuoneshi upinzani tena, tumekuwa nyanya. Sasa kule kuwa nyanya, lakini vile vile hatukompete tena kwenye masuala ya ubingwa. Tunakosa fainali ya FA, tunakosa fainali ya jamii kwa msimu wa tatu, wa nne sasa nadhani sikosei, tunakosa ubingwa msimu wa nne. It's okay. Simba kama angechukua kombe la nini lile la kule Zanzibar, shirikisho lile, huenda angefikia makosa mengi sana. Huenda kwa sababu angesherehekea kupita timu yoyote ile hapa Tanzania.
Yeah.
Lakini sasa mwisho wa siku kukosa ile kombe kama donda lingine tena ambalo linatuonesha mashabiki. Lakini vile vile unakuja kuangalia katika kufanya vizuri ni msimu mingi sana Simba hajawahi kuwa mbaya. Kwa misimu mingi. Simba haionekani kama ni timu mbaya, ni timu nzuri kwa maana ya kwamba ndio timu inayo challenge Yanga peke yake hapa Tanzania. Hakuna timu ni challenge wa Yanga Tanzania. Ukimuondoa Simba hakuna. Ni Simba peke yake ndio anaweza kusema Yanga uchukue ubingwa na Yanga asichukue. Hao wengine wote wao wanaachia mapema, lakini nani anaweza akacheza na Yanga afu Yanga akaogopa? Ni Simba peke yake. Hao wengine hawezi kumchallenge Yanga kwenye eneo hilo. Lakini tunapokuja kwenye eneo la tumefanya vizuri au tumefanya vibaya, shabiki wa Simba hana furaha kwa ujumla wake. Tutamfariji, ataongea kweli Simba ni wazuri, maana tumepata rekodi zao nzuri, wamemaliza nafasi ya pili Afrika, wanakuja kwenye ligi ni wa pili, kombe la FA ile alitoa nusu finali, ni hatua kubwa kubwa. Lakini uongozi unasemaje kuhusu Elie Mpanzu? Uongozi unasemaje kuhusu Mohamed Hussein? Sawa, eh? Hao ni key players muhimu sana kwenye timu yetu ya Simba. Haya, unakuja kuzungumzia hii timu yetu ya Simba ina mpango gani wa usajili? Sasa hivi kuna tetesi zinavuja nyingi sana. Wachezaji walioko sokoni wapo, lakini hatuoni kama tunasubutu. Kipindi ambacho Mo anasema atapambana na kina Al Ahly huko. Tulitegemea leo hii Simba mkononi kuna mtu anaitwa Fiston Mayele yuko kwenye rada za Simba. Tulimtegemea Arende, watu walifikiri hivyo. Watu wakategemea Faisal Salum muda wote. Young Simba walitegemea Mzize pia. Mzize na Pacome pale Jangwani wanatakiwa haraka sana. Na Yanga wangeogopa. Na Yanga pia walikuwa wanajua hilo kwamba sisi hapa sasa hivi kwa uwekezaji wa Mo hatuweza kumpiti naye. Maana ukiangalia kwenye renki za matajiri, Mo anamwacha mbali sana nani? GSM. Mbali kabisa wala msogelei. Sasa kama Mo anamwacha GSM hapa na Igurusi, kwa nini GSM anakuja? Kwa mfano inapofika hatua mimi nagombea uwanja na nani hii na Bakhresa, Ndite na mgogoro wa uwanja. Sasa mimi nagombea uwanja na Bakhresa vipi? Mtu anataka kuuliza hivi Bakhresa na Bakhresa ananishindwa.
Alafu namtoa za uso Bakhresa.
Sasa Bakhresa hela zake ziko wapi? Mbona hazionekani kwenye ile bato? Simba ananyang'anywa. Wewe bana Nditi kamnyang'anya tajiri, kamnyang'anya Bakhresa mke. Ah! Anawezeje? Ana uthubutu huo? Huyo mke kafuata nini kwa Nditi? Sasa mwisho wa siku anaanza kuogopa kwamba hii GSM ina uthubutu kiasi gani kwenda compete na Mo, alafu inamsumbua. Hicho kitu kinawakera wana Simba kisaikolojia. Huo tajiri ambao Mo anasema anao, mbona tunasumbuka na hawa kijani na njano? Maeneo gani? Sio, umeelewa? Yaani kwa hivi ni sawa na wewe Kazimoto. Wanakuja Chauma wanakwambia njoo gombea ubunge kwetu. Na CCM wanakuja wanaambia njoo gombea ubunge. Wote chagua wapi? Kama unataka ubunge kweli uko serious.
CCM.
Kwa nini?
Ndo kwenye nguvu.
Kwenye nguvu. Sasa kwa nini mchezaji aende Chauma aache CCM? Maana yake kuna sehemu umefeli wana CCM. Kwa nini watu wanakimbilia kwenye chama kingine? Tena chama kidogo, wanatoka kwangu mimi, chama kikubwa, wanakimbilia upinzani. Maana yake nataka kujiuliza maswali. Hapa nafeli wapi? Tajiri hapendi compete. Mo amekuwa anasumbuliwa vibaya na GSM sokoni. Tena sio kitoto. Yaani ukimwangalia Ally Kamwe anavyoongea kwa comfort, yaani kama vile anawadharau Simba kwanza mapato. Juzi hapa unakumbuka Simba waliingia na Jayrutty. Jayrutty akaongea vitu vingi sana kuhusiana na uwekezaji. Zakazakazi kama sio yule mwingine Ashimuibwe, hawa wawili mmoja wapo akasema Simba atakununua Irizar. Kama hii yetu. Irizar Irizi. Wakasema Irizar. Wakacheka sana. Alafu yeye nani atoe Irizar pale? Pale Simba nani akutoa hela mnunue Irizar pale? Hebu tuambieni kwanza nani? Maana yake hawamuoni Mo, si dharau hiyo jamani Alifera. Mo si ndio tajiri namba moja kuliko Bakhresa?
Au ni makaratasi? Maana kuna utajiri wa makaratasi.
Hawezi kuandika utajiri wa makaratasi.
Sasa utajiri huo umetajwa na Forbes wamesema namba 1.
Ni takwimu za hizo ambazo ziko very serious.
Kwa nini wakina Zakazakaza wanacheka? Wanasema hiyo basi yetu sisi tutakachokifanya sisi.
Ni lazima wacheke.
Mkinunua hela za nyie ya kwetu tunawapa vijana. Wanasema tunawapa nani? Kuna timu ya vijana pale Azam. Wanasema sisi mkinunua hela kama ya kwetu hatutaki kufanana na nyie. Tunakwenda kuwapa hii vijana, tunanunua ya ghorofa. Jaribuni. Sasa mwisho wa siku unaangalia kwamba hizi dharau zote mbona zikubali? Na kama zikubali tuende kwenye vitendo. Tunaamini una hela kuliko tajiri wa piramidi. Kwa tulivyoambiwa na Forbes. Tumeambiwa una hela kuliko Petro Atletico, yule wa Petro Atletico. Tumeambiwa una hela kuliko yule wa Mamelodi, nani yule mzee? Na mwanae wanaitwa nani wale?
Patrice Motsepe.
Motsepe. Yaani una hela kuliko Motsepe, yule mwenye private jet, rais wa CAF ambaye alitoa bilioni 20 kwa ajili ya maendeleo ya soka. Sasa unajua mahesabu. Je, wapi utajiri wa Mo mpaka tusumbuliwe na Yanga kwa msimu wa 5 na manyanyaso haya? Shida iko wapi? Ndio maana kuna kitu nimekihisi, nilikwambia mwanzoni. Mimi nahisi wa jamaa washapata faida, wanazungusha mtaji, mzizi hawataki kuugusa. Tusile mtaji jamani, tulage hizi za juu. Ni sana mtu anakwenda baa na shilingi 15,000.
Lakini mwisho wa siku sasa hapo
Ikisha 15,000 mwanangu na kubonyeza hivi, na kuminya afu tuondoke.
kwa jinsi hiyo watatawala sana Yanga sasa.
Unasema?
Watatawala sana Yanga.
Unajua nilikuwa nataka nizungumze kidogo.
Sawa.